Nairobi, Kenya, mji wenye idadi ya zaidi ya watu milioni 5 na wengi wao wanaishi katika makazi duni. Mmoja wao ni Wambua Kasuva, mkazi wa kitongoji cha Soweto mtaani Kibra, Nairobi. Kwa zaidi ya miaka 50 hapa pamekuwa nyumbani kwake na familia yake. Na sawia na wakazi wengine hapa, Wambua anatamani kuwa na makazi bora kuliko haya, lakini uwezo alionao haumruhusu.
Mimi kwa kuona kwangu, ikiwa inawezekana na serikali ikuwe naweza kusema ukweli, wache hii borobo hiyo leo namna hii namna hii, hiyo hakuna maana. Maendeleo huwezi wakataa,
Serikali moja baada ya nyingine zimekuwa zikiendeleza miradi ya kuinua hadhi ya wenyeji katika mitaa kama hii, lakini wakazi hapa wanahisi kwamba zoezi hilo halijawahi kuwafaa.
lakini hiyo iliendelea na ukora. Kwa mfano kama hapa Kanani, wale wameingia walikuwa watu wangapi wa hapo? Walienda kutoa watu nje, very few. Hata wengine walikwama huko ng'ambo, sababu ilipeanwa na ukora. Wale walikuwa wanastahili, angalau ni lazima ulipe, lakini hata serikali inaangalia watu mapato namna gani. Kama kwa mfano sasa hiyo watu wameingia, wale wameingia ni wachache, na ukiona watu wengine hao unaenda unaona magari inajaa hapo kabisa, inajaa kabisa. Na ile watu walikuwa hapa Kibera, unaenda hiyo ni kitu kabisa very corrupt, sababu unaenda unakuta mtu mmoja wa hapa Kanani, mtu mmoja wale walikuwa mmoja iko na karibu nyumba mbili nyumba tatu, na watu wengi wametupwa nje.
Na sasa serikali inanuia kuendeleza ujenzi wa nyumba zaidi hapa anapoishi Wambua. Lakini wakati yeye na jirani zake wanaposubiri kuanza kwa zoezi hilo, kitendawili kwao ni watakapotoa zaidi ya dola 1,000 zinazohitajika kama malipo ya awali.
Kupata pesa kama hiyo ni ngumu. Biashara hapa nimetengeneza miko zaidi ya 10,000, lakini hakuna, hainunuliwi. Sabuni iko mingi kabisa ya 5,000, lakini haiendi, hakuna pesa. Lakini si ati hiyo, tukipata hiyo ndio tunakula hapa, si ati nitasema nitaenda kusave.
Serikali imekuwa ikishirikiana na wawekezaji wa kibinafsi katika kuhakikisha pengo la nyumba milioni 2 lililopo linazibwa. Ila nyingi ya nyumba zinazojengwa hasa na wawekezaji wa kibinafsi haziwalengi wananchi wa kipato cha chini. Je, tatizo liko wapi?
Kwa sasa tunaangalia gharama ya ujenzi imekuja juu, bei ya chuma imepanda, bei ya simiti tunaangalia na yumba yumba, bei ya mafuta pia inapanda. So tunafaa tukae chini tujadiliane, tunafanya nini ili tuwezeshe kupunguza, kwa lugha ya kimombo wanaita the gap, kati ya wale ambao wanauza nyumba za bei za juu na wale wanauza nyumba za bei za chini, ili katikati hapa wale ambao hawajashughulikiwa waweze kushughulikiwa. Lakini inafika wakati pia tunapata changamoto, kwa sababu tukikaa chini tukijadiliana na mwananchi ya kwamba tunamuuzia nyumba, unakuta tumekubaliana bei fulani, alafu ikuje bei ya bidhaa, bei ya chuma, bei ya transport, kila kitu imepanda juu, inakuwa changamoto kwetu kutimiza ile lengo.
Serikali iliyopo uongozini imeahidi kuongeza kiwango cha nyumba zinazojengwa kutoka 50,000 kila mwaka hadi 250,000 kila mwaka. Lakini wadau wanahoji ipo haja ya hili kuafikiwa iwapo Kenya inapania kuimarisha uchumi wake.
Kila mmoja wetu akiamka, kama ametoka kwenye makazi mazuri, siku yake inakuwa ya furaha, kwa sababu amepumzika, anaweza kawa na ndoto nzuri na mawazo mazuri, kumaanisha kwamba nyumba ama nyumbani ina maana nyingi sana. Ni mahali pa kusoma, ni mahali pa kupata tiba, ni mahali siku hizi, haswa siku hizi za COVID, mahali pa kufanyia kazi. Kumaanisha kwamba tukipata makazi mazuri, maisha ama hata umri wa kuishi unaenda juu.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaashiria kuwa ni 2% tu ya nyumba zinazojengwa nchini Kenya zinawafaidi wananchi wenye kipato cha chini. Na sasa lipo pendekezo la ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kubadili taswira hiyo.
Sio tu Kenya peke yake, katika nchi zote za Afrika na duniani kuwe na ushirikiano kati ya serikali na sekta ya kibinafsi, kati ya serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kati ya serikali hata mashirika haya na jamii. Kumaanisha kwamba changamoto ni kubwa, haliwezi likabebwa na mkono mmoja. Nafikiri tunahitaji ushirikiano zaidi.
Hitaji la nyumba za makazi katika miji mikuu barani Afrika linatarajiwa kuongezeka maradufu katika miaka ijayo. Sasa nyingi ya serikali ziko mbioni kuhakikisha kwamba hitaji hili linaafikiwa. Nchini Kenya, serikali ya Rais William Ruto iko mbioni kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinajengwa. Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni kukatwa kwa 3% ya mshahara wa wafanyikazi wote wa serikali. Je, hii itakuwa ni guu la mwisho katika safari hii ya kuhakikisha kwamba wengi wa wakazi hasa katika mitaa ya mabanda wanapata makazi bora? Ni muda tu unaoweza kubaini hili. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.